Kula viporo leo dhidi ya Pamba Jiji, watu walitegemea mechi ingekuwa ngumu. Kwanza mwapigaje matokeo ya ushindi mnono kwenye idadi ya viporo vyenu?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kushinda hii mechi ya leo. Ni kati ya viporo vigumu, ni viporo vya GSM. Kwa hiyo ukishasikia kuna GSM kwenye jezi lazima ujue kiporo ni kigumu. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kiporo kigumu tumeweza kukitafuna tena, tumekila sana, magoli 5, wachezaji wetu wako vizuri, wamepambana. Kwa hiyo kikubwa ni kumshukuru Mungu, tunaendelea bado kiporo kimoja cha KMC Jumapili tumalize kazi hapa.
Simba michezo mitatu, penati 6. Watu wanaona kama Simba mnakuwa favorite kwenye eneo la penati.
Penati kwa sababu mchezaji anachezewa rafu na sheria za mchezo, sheria 17 penati imo. Kwa hiyo refa asiweke penati kwa sababu ni Simba. Hapana, marefa wanafuata sheria ya mchezo, ndio maana penati zinawekwa. Kikubwa ni kwamba sisi tumestahili kushinda, tunastahili kupata penati, refa aweke penati. Tunapostahili kupiga penati, refa aweke, pale ambako haistahili asiweke. Sasa kama inastahili asipoweke inakuwaje? Kwa hiyo kikubwa ni kwamba watu wameipania Simba, wanaichezea Simba rafu sana. Simba ni timu kubwa, Simba inatoka kwenye mashindano makubwa, tunaiwakilisha nchi. Refa lazima atulinde pia kwa upande fulani. Mchezaji anafanywa rafu kubwa ndani ya box, kwa nini usimpe penati? Kwa hiyo kwangu mimi ni halali kupewa penati.
Kwa mara ya kwanza leo mnamshangilia Joshua Mutale Budo. Kuna mabadiliko yoyote mliyaona?
Mechi zote tatu mfululizo Budo alizocheza amefanya vizuri. Kuanzia mechi ya FA anafanya. Mimi ni kati ya watu ambao nilikuwa namkataa Budo. Mimi nilimkataa from the beginning. Lakini kumkataa mchezaji sio kwamba ni kumkatia tamaa. Maanake kuna siku anabadilika, lazima useme ukweli pale ambako afanye vizuri. Ameangalia makosa yake, amebadilika, sasa hivi Budo anafanya vizuri. Kwa hiyo tunamsifia pale anapofanya vizuri. Kama ukifanya vibaya tutakwambia unafanya vibaya. Kwa hiyo Budo amefanya vizuri kwenye mechi za ligi zote tatu za viporo mfululizo amecheza vizuri, na kwa kweli mimi nampa big up, na nafikiri akiendelea hivi tunamwona yule Budo tuliomwona Ndola.
Kamara anapoteza clean sheet kwenye kila mchezo.
Imeniuma. Imeniuma, nilitegemea hii game tunapata clean sheet. Lakini all in all ni sehemu ya mchezo na ni makosa yamefanyika na tumeweza kuruhusu goli. Kwa hiyo kwangu mimi it's okay. Tunaangalia mchezo mwingine hapa.
Hawachezi kutokana na haya yanayoendelea. Penalti kila siku, kadi nyekundu. Wao wamesema hawachezi na hawaji.
Ali wanacheza. Nakwambia wanacheza na watacheza. Hawana pa kukimbilia, kucheza watacheza. Hii ni kama mind game tu ya hatuchezi, lakini kusema kweli kucheza watacheza, na tarehe 15 timu wataleta uwanjani. Na mimi nawatahadharisha tu, wasipoleta sheria zitafuata mkondo wake. Wao si walikimbilia kasi, hawakutaka kumaliza ndani, wakataka kwenda kule. Sasa kitakachokuja tarehe 15, huo ubaya ubwela utakuwa sio wa Simba, utakuwa wa bodi ya ligi na TFF. Yeah.
Tarehe 15 wamealikwa Rwanda, wanaenda kucheza mechi na Rayon Sports.
Sasa wao wafanye wanavyotaka kufanya, lakini wataona kikubwa Simba bingwa. Simba bingwa. Simba bingwa.
Shukrani.
Asante.
Dokta, tunaona una picha kubwa ya Mohamed Dewji, lakini pia leo mmefanikiwa kuondoka na alama 3 kwenye zile mbio zenu za kumaliza viporo vyenu.
Yes, of course ni furaha kubwa sana na ushindi huu wa bao 5 tunauelekeza kwa rais wetu wa heshima na mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, Bwana Mohamed Dewji Mo. Leo ni siku yake ya kuzaliwa. Sisi kama wana Simba tunamtakia kila la heri, na nimekuja na hii picha nikasema happy birthday Mo Dewji, wana Simba tunakupenda sana. Ni ujumbe ambao tunampelekea Mohamed Dewji Mo. Chini ya utawala wake wa miaka 7, Simba imechukua makombe matatu ya NBC Premier League, imechukua FA mara 2, kombe la Muungano mara 1, kombe la Mapinduzi mara 1, lakini kuna robo finali ya CAF Champions League mara 4, robo finali ya kombe la Shirikisho barani Afrika mara 3, lakini leo timu imefika finali ya kombe la Afrika, manake kombe la Shirikisho barani Afrika. Ni mafanikio makubwa sana kuanzia mwaka 2018 alipoteuliwa rasmi kuwa mwekezaji wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi kwa hisa 9%. Leo kuna siku yake adhimu ya kuzaliwa. Wana Simba tumeamua kumpa zawadi ya magoli 5. Wow, Jean Charles Ahoua leo amefunga hat-trick nyingine ya pili nadhani toka ligi ianze, na wao anafikisha goli 15 sasa anakuwa ndio top scorer kwa NBC Premier League kwa goli 15, anaongoza goli 15. Mimi niseme tu Jean Charles Ahoua is a gift player ambaye tumepewa na Mungu, very talented player ambaye kimsingi anaweza kawa ndio mchezaji bora wa msimu ligi huu na anaweza kawa ndio mfungaji bora wa NBC Premier League. Ukiwaangalia walivyokuja Pamba Jiji ni wazuri sana. Nampenda sana kocha Felix Fred Minziro namna ambavyo anacheza open play pamoja na defensive entity. Ni mwalimu ambaye anajua sana kuzuia, lakini leo chini ya kocha Mwalimu Fadlu Master Tactical ameshindwa kulinda lango lake, ameshindwa kuzuia eneo lake la boksi kwenye eneo la ulinzi na hatimaye kuruhusu magoli 5. Mpira huu ungekuwa unaendelea kwa dakika 10 zijazo, maana yake Simba leo angemaliza na bao 8. Wow. Pamoja na kwamba Jean Charles Ahoua ndio amekuwa mchezaji bora kwa mujibu wa waandaaji wa tuzo za Man of the Match leo, to me mchezaji bora wa mashindano ya leo au wa mechi ya leo ni Elie Mpanzu Kibisawala, inverted winger huyu, orthodox player, versatile player. Angalia namna ambavyo alikuwa anaifanya defense ya Pamba Jiji kupata muhaho kila dakika 5, kila akishika mpira anakokota tela, anakusanya kijiji kama vile kuna sensa ya makazi. Unanielewa vizuri? Elie Mpanzu Kibisawala is a man to watch. Bonge moja mchezaji, ana pumzi, body fitness ya hali ya juu, ni control temper, ball balance, ball brain, ball technique imelala hali ya juu, ana sanaa ya kufunga. Ile tunaposema ile brain fastness and reaction ndio ambayo unaiona kwa vitendo kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Mwenyezi Mungu atupe nini wana klabu ya Simba. Aliyemleta Elie Mpanzu Kibisawala hana dhambi, ni moja kwa moja peponi, na kama ana dhambi basi dhambi zote nihamishiwe mimi Dr. Mohamed Hamisi.
Dr. Mohamed Hamisi, taarifa nyingine za ndani, wananchi wamepokea barua ya kualikwa kwenye uzinduzi wa uwanja mpya wa Rayon Sport pale Rwanda. Uzinduzi huo utafanyika tarehe 15 na wananchi wamekubali kwenda kucheza mechi ya kirafiki kwenye uzinduzi wa uwanja huu. Tarehe 15 ni tarehe ya dabi, na wao wameposti kwamba hawana imani na bodi ya ligi, dhulma nyingi zimekuwa zikifanyika. Una nini la kuambia Yanga kuhusiana na hiyo scenario ambayo ipo sasa hivi? Na wenyewe wanasema ukiona maji yametulia.
Mimi kwa sasa nataka kuwashauri kama watani zangu wazani. Unajua pamoja na ushabiki tuweke pembeni, lakini sisi bado tunahitajiana. Yaani klabu ya Simba inamhitaji Yanga na Yanga inamhitaji klabu ya Simba. Kwa namna ambavyo vilabu hivi vimeendeshwa kwa miaka mingi na vimekuwa ni taswira au dira ya mpira wetu Tanzania bara. Simba na Yanga ndio mpira wa nchi hii. Yaani hiyo ni exception. Huwezi, hakuna machaguo. Unapozungumzia mpira wa Tanzania lazima uzungumzie Simba na Yanga. Na mimi binafsi siwezi kujisikia raha nikatamba mtaani Dr. Mohamed Hamisi kama kuna ligi hakuna Yanga. Kwa sababu raha yangu mimi ni kumfunga Yanga akiwepo kwenye ligi. Kwa hiyo niseme tu wajiepushe na migogoro. Madhira kwamba walipeleka kesi kasi kuna chombo ambacho wao walikiamini zaidi ya TFF na bodi ya ligi, lakini maamuzi ya kasi yametoka kama ambavyo yalivyotoka ya kutokubaliana na shtaka lile kwenda kwenye mahakama zao na kurudisha chini na kuiondoa ile shtaka kwenye asasi zao. Mimi nadhani ni wakati sahihi wa kushusha mapanga chini, sio muda sahihi wa kutulishana misuli kwa maslahi mapana taifa letu na mpira wetu wa nchi. Washushe mapanga chini, waete mpira mezani. Wao wakiwa bora siku hiyo watatufunga, na sisi tukiwa bora dhidi yao tutawafunga. Waje wachezee dabi. Haya mapungufu ambayo tumeyaona katika hilo ambalo limetokea, nadhani kwa meseji hii ambayo imetokea kipindi hichi, mamlaka na wahusika wote watajirekebisha, sababu duniani kote mashirikisho ya mpira yana changamoto nyingi. Wewe mwenyewe ndugu yangu Ali, ulisikia changamoto za shirikisho la mpira wa miguu nchini Kameruni chini ya Rais Samuel Eto'o. Nadhani wote mlisikia kuhusiana na Misri, Zamalek wanalalamika, Ahly wanalalamika. Kwa hiyo duniani kote kuna changamoto nyingi sana, kuna mashirikisho, kuna ligi, kuna mapungufu. No one is perfect. Kwa hiyo kikubwa turudi uwanjani, tucheze mpira, tuache mpira uongee. Kikubwa kanuni na miongozo ifuate sheria na mwongozo wake. Kikubwa ni waombe watani zangu waje uwanjani tucheze. Wakubali tu kwamba hata kama walikuwa nayo falsafa yao ya kuja ya gomea mchezo, wakubali kwamba mahakama ambayo walienda waliiamini imeshatoa maamuzi. Kwa hakuna chombo kingine ambacho wao wanaweza kwenda kulalamikia kikasikiza kesi yao. Jana umemsikiza Waziri Bwana Zamana wakati Profesa Makaburi Palamagamba wakati anawasilisha bajeti yake pale bungeni yenye zaidi ya bilioni 500 kwa mwaka huu, alisema wao kama serikali sakata ya Simba na Yanga hawaingilii. Manake kwa sheria za FIFA na CAF serikali haitaki kujihusisha na masuala ya mpira. Kwa hiyo sakata ya Simba na Yanga umewaachia mamlaka ambao ni TFF na bodi ya ligi, na umeona wao, yes, TFF bodi ya ligi wametoa ratiba tarehe 15 mwezi wa 6. Mimi nadhani sio wakati wa kunyoshiana vidole nani mkubwa nani mdogo, ili mwisho wa siku tupate mshindi. Hao mambo tuachie huko watu kwenye vikoba na ngoma za huko mtaani. Huko na mpira tuzungumze mpira, na mwisho wa siku dabi ipigwe, hii ligi ishe salama. Ligi namba 4 barani Afrika imeheshimishwa na Simba na Yanga. Leo tukianza kuidharau itakuwa sio sahihi.